Kila mtu kwenye hii dunia kuna kitu ambacho anawiwa kukifanya. Yes, kuna mwingine anaweza akakaa from nowhere akasema bana, mimi nataka kuwa daktari. Labda alisomea kitu kingine kabisa, so anafuata process, anaamua kuwa daktari wa mifugo, wa binadamu, yeyote yule anaweza kuwa. Kuna mtu mwingine anaweza akasema, mimi nataka kuwa mwalimu, nawiwa kuwa mwalimu, au mimi nataka kuwa fundi cherehani. Kila mtu anawiwa anavowiwa mwenyewe kwenye moyo wake. Sasa Cappuccino Tunda Mama Lola ex wa Whozu anasema yeye anasukumwa sana kuwa mchungaji. Yani ila anajiuliza sasa akiwa mchungaji mtamuamini? Mtatoa sadaka kwa uaminifu? Mtaweza hilo? Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Niko na Mtash Motors. Wao unatakiwa kufika ofisini kwao kwa sababu wana magari makali sana, na kizuri ni kwamba wana ofa kabambe pale utapokwenda kununua gari kwao. Utapata usajili wa gari yako bure kabisa, utapata bima ya mwaka mzima, free triangle, free fire extinguisher, lakini pia ukifika pale wanakushauri bana, gari yako muonekano fulani ukiweka siti za namna fulani, ushauri wa bure kabisa wanakupa pale Mtash Motors. Wanapatikana Kachube Road, Makumbusho. Lakini pia unaweza ukacheck saa hii kupitia namba 0717 720 712 221 na Instagram ni mtashi_motors. Sasa wacheck saa hii alafu utawaambia habari hii njema nimeitoa pale Rick Media. Yeye, waambie Sarafina Jerry amesisitiza sana eti sisi tuje hapa. So kuna namna utapata favor, trust me, you will thank me later. Tumia jina langu kama code ya kupata favor pale. Waambie Sarafina Jerry kutoka Rick Media ndo katupa habari hii. You will thank me later. Trust me. Anyways, nilikuwa nakwambia habari ya Tunda. Tunda bana, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti zake picha nzuri tu akiwa amevalia clocks zake za pinki, t-shirt ya pinki na suruali fulani ya kijani jeshi, ni cargo pants if I'm not mistaken. And then akaandika nasukumwa sana kuwa mchungaji. Akaweka hii moja anawaza. Akamaliza kwa kuandika mtaniamini? Akauliza mtatoa sadaka kwa uaminifu? Ameacha hivyo tu. Amewapa watu maswali. Kuna mtu nimeona ameandika ukitaka mama Jusi au shemasi niko hapa kanisani kwako. Kuna mwingine akasema shwa, imeisha hiyo. Kuna mwingine akasema kanisa liko wapi? Kacheka. Kuna mwingine akaandika tutajaa kinoma mama mchungaji. Alafu kuna mwingine kaandika isee, we nenda tuko nabii mkuu, kwingine utachomwa moto wewe. Mwingine akaandika tumeanza kukufollow mtumishi wa Mungu. Watu wameipokea kiutani utani, lakini sijui yeye alikuwa anamaanisha kweli au la. Lakini nikuulize tu wewe unayenisikiliza sasa hivi, ukisikia Tunda amekuwa mchungaji, utakuwa tayari kwenda kanisani kwake kusifu na kuabudu? Je, utakuwa unamwamini? Na je, unajua kuna mwingine anaenda lakini anataka aende akamkosoe. Je, wewe utaenda kwa imani? Lakini je, utatoa sadaka kwa uaminifu? Tunda amezingatia maokoto bana. Uko tayari kwenda kwa mchungaji Cappuccino Tunda? Sijui ataitwa mchungaji Ana, jina lake si Anastasia, sijui Ana. Mtumishi wa Mungu Anastasia, upo tayari kwenda kanisani kwake? Kama upo tayari au haupo tayari au una maoni tofauti na haya, basi unajua wapi kwa kuacha comment. So drop your comment there. Kama utafika kanisani au la. Mimi naitwa Sarafina Jerry bana. Mimi nimekupa habari hiyo na kuacha nayo, hangaika nayo, and then comment yako unajua kwa kuiacha. Bye bye.